Kwanza mchezo wa jana uliona kwa namna ambavyo matokeo yamekuwa upande wetu, nini ambacho kilitukwamisha na hatua hii ambayo tumefika tunapaswa kujivunia kama taifa, ama kuna kitu cha kujifunza zaidi, kwa maana hatukutakiwa kuishia hapa?
Yeah, mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo ambao kwa kiasi inawezekana kwa mara ya kwanza ndani ya miaka mitatu minne tumecheza na Morocco, alafu mechi ilikuwa katikati kwamba Stars anaona na uwezo wa kushinda, wakati huo huo pia Morocco ana uwezo wa kushinda. Kwa mara ya kwanza ndani ya miaka mitatu kama sio minne, tuachana ile mechi ya 2000 na ngapi ambayo tulifunga bao 3-1. Kwa hivi karibuni wachezaji hawa ambao tupo nao kwa mara ya kwanza mechi ya jana tuliweza kucheza na Morocco kwenye daraja ambalo mtu ambaye anaangalia mechi anaamini hizi ni timu ambazo zote kwa ubora wa wachezaji ambao wapo nao wana ubora ambao unafanana. Ni kwa mara ya kwanza mechi ya jana ukiangalia kwenye takwimu Tanzania imepiga pasi nyingi sana kwenye nusu ya Morocco. Sio kwenye nusu yetu, kwenye nusu ya Morocco. Kitu ambacho ukitaka kurejea kwenye michezo iliyopita ilikuwa ni ngumu kuona Tanzania ina uwezo wa kumiliki mpira kwenye hafu ya Morocco. Lakini kwa jana iliweza kuonekana, na kwa mujibu wa takwimu hapo ukiangalia pasi ambazo Tanzania ilipiga kwenye nusu ya Morocco, kwenye pasi 357, pasi 172 zilipigwa kwenye nusu ya Morocco, wakati yeye Morocco alifanikiwa kupiga pasi 142 kwenye nusu ya Tanzania. Kwa hiyo Tanzania ilipiga pasi nyingi kwenye nusu ya Morocco, yani kwenye eneo la Morocco kuliko ambazo Morocco amezipiga, kitu ambacho huko nyuma kilikuwa ni ngumu kukiona. Lakini hata big chance pia tulizotengeneza big chance moja ile ambayo Clement Mzize aliweza kuikosa. Hizi takwimu kuziangalia zinakupa picha namna gani ambavyo timu imeweza kupiga hatua kutoka kule ambako ilikuwa mechi ya Morocco na kuwa mnyonge na kuwa timu ya pili kweli, muda wote unazuia wewe, huwezi hata kumshambulia, na mpaka hivi sasa kiasi kwamba mechi inaisha, lakini mtu anaamini tulikuwa anaweza kuweza unaona kabisa kuwa nafasi ya kuweza hata kupata ushindi. Kwa hiyo kwa mimi kwa mechi ya jana siwezi kumlaumu mtu yoyote kwa sababu siku yoyote ambayo zikutana na timu ambazo zipo kwenye daraja moja kwenye mchezo husika, inaweza ambapo mechi inaenda ipo katikati kwamba yoyote anaweza akaishinda hiyo mechi. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa na ufanisi mzuri wa kwenye matukio, ambaye atakuwa na usahihi wa matendo kwenye matukio, ndio ambaye anaweza kashinda mchezo. Ambacho kimetokea jana, usahihi wa matendo kwenye matukio na ambao umemfanya Morocco aweze kupata ushindi. Kama ni nafasi Tanzania ilitengeneza, Morocco pia anaweza kutengeneza. Sasa ni yupi ambaye atakuwa na ufanisi, yupi ambaye atakuwa na usahihi wa matendo? Morocco nafasi yake moja ya Oussama Lamlioui akaweza kuitumia, akaweza kupata bao. Wakati sisi kuna nafasi tutengeneza, hatuweza kufunga. Lakini pia kwenye eneo lako la ulinzi, nani ambaye atakuwa na usahihi mzuri wa matendo kwenye kila jambo analifanya? Kipindi cha kwanza kwa asilimia kubwa tulikuwa na usahihi wa matendo mzuri. Kipindi cha pili kwenye movement ambayo ilitokea upande wa kulia, ambao kwa Morocco ni upande wa kushoto, upande ambao alikuwa anacheza Yusuf Mehri, ikaweza kuwasaidia goli timu ya taifa ya Morocco kwenye eneo ambalo iwezekana huwezi kumlaumu mtu sababu ni move ambayo ilitengenezwa kwa kasi na zilipigwa pasi chache sana, na hata eneo ambalo bwana Oussama Lamlioui alipokuwa na akaweza kufunga lile bao kwa kasi kubwa, unaweza kupongeza uzoefu wake au uwezo wake kuweza kuitumia nafasi, kwa sababu haikuwa nafasi ya wazi sana, si nafasi ambayo kila mshambuliaji anaweza kaifunga. Kwa hiyo mechi ndio ikaja ikatenganishwa hapo tu, nani ambaye ana usahihi wa matendo kwenye maeneo yote, unazuia vipi, lakini pia wewe unashambulia vipi. Kwenye eneo la kujivunia hatua ambayo tumefika, kwa jinsi mashindano yalivyokuwa yanaenda, kuna muda ulikuwa ukiangalia kwamba inawezekana tukafika mbali zaidi, lakini tukirudi kwenye uhalisia kabla mashindano hayajaanza na uhalisia wa taifa la Tanzania kwenye michuano hii ya CHAN au kwenye michuano yoyote ile ambayo inaandaliwa na CAF au FIFA, sisi mara nyingi tumekuwa ni watu wa kuishia hatua makundi.
Ndio.
Yaani tumeshiriki CHAN mara mbili kabla hii. Tumeshiriki 2009, tumeshiriki edition ya 2020 ambayo ilifanyika 2021. Zote hizo tuliishia hatua makundi. Tulikusanya alama 4 na tukaweza kuvuka kwenye mtoano. Ukija kwenye AFCON pia tumeshiriki mara tatu. Tumeshiriki mwaka 1930 ambao tuliishia hatua makundi.
80.
80, yes. Yes, 80. 1980.
Okay. Mstaafu anatukumbusha miaka ya 30, enzi zake.
Hapo nilipiga mahesabu
Yaani enzi zake ilivyokuwa. Anashuhudia Tanzania ikicheza michuano ya AFCON mwaka 1930. Hasa hiyo 30 hata Afrika yenyewe ile kafu ilikuwa ishaundwa.
bado hata AFCON yenyewe bado haijaanza. Kwa sababu AFCON yenyewe imeanza 1957.
Hatari kiboko kabisa.
Nilikuwa napiga mahesabu kutoka 80 mpaka 19, miaka 39.
Enzi zako hizo ndio.
Sasa AFCON ya kwanza 1980 ile akina Peter Tino ambayo tulienda kushiriki.
Eti Wasdara kwa nini unasema enzi zake? Eti Sajigwa senior.
Na mimi kijana mdogo sana. Tuendelee.
Ndio.
Usinitoe kwenye reli.
Ndio.
Ya 1980 ilikuwa ndo AFCON ya kwanza. Ndizo kina Peter Tino tulienda, Stars ilifuzu AFCON ya kwanza kabisa Nigeria kule, na kipindi hicho AFCON ilikuwa na timu 8, makundi mawili tu, kundi A, kundi B, mkitoka hapa ni nusu finali. Hiyo tuliishia hatua makundi. Kutoka 1980 ikapita miaka 39 mpaka 2019. Kizazi cha kina Aggrey Morris, Clevin Yondani, Cotton Juice, wakina Suva, wakina Samata, wakina Shomari Kapombe, wakina Mahmoud Hussein, wakina Shua Boy. Tuenda tukafuzu tena wakina Aishi Manula mwaka 2019. Hiyo ni AFCON ya pili kwenye historia, lakini ni ya kwanza baada ya miaka 39 kupita. Vizazi kadhaa vimepita hapo katikati.
Ndio.
Hiyo na yenyewe pia tuliishia hatua makundi tena, hiyo hatukuweza kuokota alama hata moja. Tulifungwa na Senegal bao 2-0, tukafungwa na Algeria 3-0, tukafungwa na Kenya 3-2. Kwa hiyo tukaondoka na alama 0. Na mimi binafsi sikubeza kwa sababu hilo kundi tulikuwa na Algeria pamoja na Senegal. Hao ndio ambao walifika finali na bingwa akaja kuwa Algeria. Ikapita AFCON ya 2021 tukaikosa. Tukaja tena AFCON ya 2000 na ngapi? Na 23 ambayo imefanyika 2024 kule nchini Ivory Coast. Hiyo pia tuliishia tu makundi. Na hiyo tufanikiwa kukusanya alama 2. Kwenye kundi ambalo tulikuwa na Morocco, tulikuwa na Zambia, tulikuwa na DRC Congo pamoja na sisi wenyewe. Tulifungwa na Morocco bao 3-0 mechi ya kwanza. Mchezo uliofuatia dhidi ya Zambia tukapata sare ya bao 1-1, na ile ya DRC tukapata suluhu ya 0-0. Tukaondoka na alama 2. Alama sana ambazo tulizikusanya mwaka 1980. Kwa hizo AFCON zote hatukuweza kuvuka hatua ya makundi, lakini pia hata CHAN pia hatukuweza kuvuka hatua ya makundi. Lakini hii CHAN 2024 ambayo inafanyika mwaka 2025 kwa mara ya kwanza tumefanikiwa kuvuka na kwenda hatua ya mtoano. Kwa hiyo ukiangalia kwa level ya Tanzania ukuaji wake ile michuano ya CAF utapongeza kwamba hii timu imepiga hatua kutoka kuishia hatua makundi, kutoka kutokushinda mchezo hata mmoja kwenye CHAN kushinda mchezo mmoja na sare moja, mpaka kushinda michezo mitatu, kuongoza kundi na kufika mpaka hatua ya robo finali. Ukiangalia hiyo safari Tanzania imeweza kukua, kuna eneo ambayo imeweza kupiga hatua tofauti na ambavyo ilikuwa huko nyuma. Kitu pekee ambacho inawezekana kaki na maumivu kwa mashabiki wengi wa Stars ni zile ambavyo michuano ilikuwa inaenda. Kuna muda ulikuwa unaona yes, inawezekana tukafika mbali zaidi. Hata ambao jana ulikuwepo uwanjani, kuna muda ulikuwa ukiangalia mechi, ulikuwa unaamini kwamba inawezekana tukapata bao hapo na tukaweza kuishinda mechi tukaenda hatua nusu finali au finali kabisa. Lakini sasa tukirudi kwenye uhalisia, zile ambavyo timu yetu imekuwa tangia nchi imepata uhuru, mashindano yote ambayo tumekuwa kushiriki, haya ndo mashindano ambayo tumefanya vizuri zaidi kuliko mashindano yote. Kwa binafsi najivunia hatua ambayo tumeweza kuipiga, kwa sababu huko nyuma tukuweza kufanya, na ni hatua ambayo inaniaminisha kwamba inawezekana CHAN ijayo ya 2026 au AFCON ijayo ya 2025 au ile 2027 tukaweza kusogea mbele zaidi, kwa sababu tulikotoka na tulipo hivi sasa ni vitu viwili tofauti.
Sawa, tulipotoka na tulipo hivi sasa ni vitu viwili tofauti, lakini pia nimeona hapa Watanzania wengi hasa mashabiki wa Kariakoo wakifurahia kutokana na kile ambacho kimetokea, ukisema timu zao ziende zikajiandae na msimu mpya wa mashindano. Lakini niwaambie tu kwa wachezaji ambao watapata nafasi ya kuitwa tena katika kikosi cha Taifa Stars, basi kabla ya Kariakoo Derby watakuwa na mchezo mwingine wa kuwania kufuzu kombe la dunia ambayo itachezwa katika wiki ya kwanza ya mwezi wa 9, kabla hiyo wiki ya tatu ya mwezi wa 9 ambapo Kariakoo Derby itakwenda kuchezeka kwa upande wa mchezo wa ngao ya hisani. Na
Yaani hao Kariakoo watakuwepo wote.
wa Kariakoo watakuwepo wote.
Wote.
Sawa, na kuelekea katika mechi hizi hapa za kuwania kufuzu kombe la dunia, kwenye kuita kikosi, kwa sababu michuano iliyoisha ni wachezaji wa ndani.
Yes.
Sasa hivi kocha ana room ya kuongeza wachezaji wengine. Nini akifanye kuendelea kuboresha kikosi hiko kuhakikisha kwamba tunapiga hatua hapa tulipotoka na kwenda mbele zaidi?
Yes, kwenye issue ya kuita kikosi, kikosi ambacho kimeitwa hivi sasa cha CHAN, ambacho hii ilikuwa ni kwa wachezaji wa ndani. Maeneo ambalo lilionekana kwetu lina upungufu sana ilikuwa ni eneo la kiungo cha chini namba 6, alikuwa ni Yusuf Kagoma peke yake. Hata ukimwangalia Ahmed Pipino, uchezaji wake si namba 6 hapa sasa. Yule anapenda sana kucheza kama central midfielder namba 8, si namba 6. Mudathir Yahya pia ukimwangalia anavyocheza ni box to box, huwa atulie eneo moja kwamba anaweza akakava lile eneo. Kagoma peke yake ndo alikuwa namba 6 athiria. Na hii si kwamba labda Hemedi Morocco tu aliamua, no, ni kutokana na ufinyu. Ukitaka uangalie wachezaji ambao tuko nao ambao wanacheza eneo hilo wenye ubora, Timu tu waliopo ni wachache. Watu walikuwa wanazungumzia issue ya Adolf Bitegeko Mtasingwa. Adolf kipindi call up inafanyika alikuwa ana majeraha, kuna muda alikaa nje kidogo. Kwa mwalimu alikuwa na wasiwasi na issue yake ya fitness, kwa sababu unaweza kumuita mtu na anaweza akaenda kuwa chaguo la kwanza lakini usifanikiwe kuweza kumtumia. Kwa hiyo issue ilikuwa ni hapo. Lakini kwa sababu saizi Azam imerejea hapo mazoezini, inawezekana ni mtu ambaye akaweza kumwangalia. Kwa kuna vitu vingine vilitokea kwenye call up ambavyo vinatokana na timu yetu ilivyo, taifa letu lilivyo. Tuna huo uhaba wa wachezaji. Eneo lingine ambalo limeguswa sana ni eneo la ushambuliaji, ambao eneo ambalo watu ambao wamewaita ndio watu ambao walikuwa na kiwango bora throughout the season kwa asilimia kubwa walioitwa. Kina Nado hao, kina Faisal, wote, Kibesi pia alikuwepo, baadaye mwenyewe akaanza kuchomoka kambini akaondoka. Kwa hiyo lazima kwanza tuelewane hapo kwamba taifa letu na kwenye eneo la ushambuliaji tumekuwa na hiyo shida. Wachezaji wetu wengi tuna ambao tunazalisha ambao wapo Tanzania wengi ni wa maeneo ya ulinzi. Mabeki huko wako wengi sana. Lakini inapokuja eneo la kiungo ushambuliaji mpaka washambuliaji tumekuwa na huo uchache. Nimeona watu wengi wanamlaumu Morocco kwa nini si akuita washambuliaji wengi. Lakini ukimuuliza huyo mtu akutajia washambuliaji ambao anataka waite, inawezekana hata siwataje kwa sababu hawapo. Mtu akutajia si Bangi mwita Dr. Sambi. Sambi mwenyewe kwenye timu yake ya Simba nafasi ya kucheza ilikuwa hana. Hao kama si mwalimu akuite mtu ambaye hata kwenye timu yako kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo lazima tulielewe hili. Lakini kuna ilivyokuja issue ya kufuzu World Cup au AFCON, huko kwa sababu una uhuru wa kuongeza na wale wa nje, hapo ndipo sasa anaweza kumuongeza Mbwana Samatta, anaweza kumuongeza Simon Msuva, anaweza kumuita Kevin John na wengine ambao wapo nje ya Tanzania ambao wanacheza.
Okay.
Eneo la kiungo pia namba 6, hiyo nafasi anaweza kuwa nayo kumuita Novatus Dismas ambaye imekuwa ikitumika kwenye eneo hili. Kwa hiyo itampa nafasi ya kuweza kuongeza. Kwa sababu kilikuwa kinatokea, ikitokea mwalimu anataka kufanya sabu ya ushambuliaji, wengi ambao walikuwa bench kulikuwa na gap kidogo la ubora.
Ndio.
Yaani akitoka Saadun, akitoka Idi Nado, labda anaingia Saadun, au akitoka Mzize anaingia Saadun, unaona kuna gap kidogo la ubora. Na huo ndo uhalisia. Sasa Saadun ni miongoni mwa performer wa msimu uliopita. Lakini anapokuja sasa kwenye hii issue ya kufuzu World Cup au kufuzu AFCON, unaamini kabisa kikosi cha kwanza akienda Simon Msuva, maana kwenye bench una Clement Mzize. Simon Samatta akiwa ndani kwenye bench utakuwa na Idi Nado. Kwa hiyo upana ndo utakuja kuongezeka hapo. Japokuwa si upana kwa kiasi kubwa, lakini angalau unakuwepo. Hii ni tofauti na wale wachezaji ambao wako ndani. Kwa hiyo kwenye mechi mbili zinazokuja za kufuzu World Cup kati ya Congo ambayo tutacheza naye, lakini na ile mechi dhidi ya Niger, bila kusahau AFCON ambayo itachezeka mwezi wa 12 kule nchini Morocco. Hawa wachezaji ambao wanatoka nje, kuna eneo ambalo wataongeza idadi ya sasa kwenye maeneo ya washambuliaji, na hapo Msuva tunamzungumza, Mbwana Samatta, hao wawili, lakini pia eneo la kiungo namba 6 ambao pia inaonekana tuna watu wachache, Novatus ataongezeka. Na kingine ambacho kitakuwa kizuri zaidi endapo walimu kama wanaangalia uwezekano wa kumrudisha Kelvin John ni kocha ambaye hapo katikati kidogo kuweza kuita kwa sababu mbalimbali za nje ya uwanja na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kama wana monitor kiwango chake hapo sasa ni benchi la ufundi wanaweza naye kumuongeza ili tuwe na timu fulani ambayo ina watu wengi kwenye eneo la ushambuliaji. Na hata wale ambao kuna kipindi hapo Adel Amrouche alikuwa anawaita, kuna baadhi walikuwa wanafanya vizuri, akiwemo Maurice Abraham ambaye hivi sasa ashajiunga na timu kwenye klabu ya Simba. Huyu mwalimu kumuita sidhani kama atamuita kwa sababu hatujamuona mechi za mashindano na muda mrefu alikuwa hana timu. Lakini wapo wengine kama mtu kama Chazi Mombwa tulikuwa naye kwenye AFCON iliyopita, alikuwa anafanya vizuri. Morocco kocha pamoja na benchi lake la ufundi anaweza akafanya assessment kuangalia namna gani ambavyo Chazi Mombo anaendelea, kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo ambaye tulikuwa tunaona inawezekana huko mbele anaweza akasaidia kitu.
Okay.
Hii yote ni kwa harakati za kutafuta kikosi kipana. Yaani siku Samatta achezi basi una hakika Clement Mzize atacheza. Siku ambayo Msuva achezi una hakika labda kama ni Dinado au ni Chazi Mombwa au ni Kevin John au ni Kibu Dennis au ni yeyote ambaye atakuwa ni form wakati huo anaweza akacheza. Kwa hiyo kwenye harakati za kutafuta sasa huo upana na timu ambayo imekamilika kuelekea kufuzu mchuano wa World Cup pamoja na AFCON, anaweza akafanya assessment yake kuangalia hao wachezaji ambao kwenye ile call up ya mwisho kipindi tunafuzu AFCON 2023 tukiwa chini ya Adel Amrouche waliweza kidogo kuweza kuimpress, akiwemo Chazi Momba ambaye hapa katikati tangu Amrouche ameondoka sijaona akiweza kuitwa.
Na okay.
Yes.
Na kuna baadhi ya watu wamekuwa pia wakitupia lawama zao kwa kocha Himidi Suleiman Morocco kwa maana na namna ambavyo approach yake ilikuwa baada ya mchezo kuonekana ni mgumu kwa upande wa Tanzania.
Yes.
Kwa upande wako binafsi, kuna haja ya watu kutupia lawama kwa kocha Morocco ama pia tuwaheshimu taifa la Morocco kutokana na kiwango chao ambacho wanakionyesha katika michuano mbalimbali wanayoshiriki?
Unajua watu wanaolaumu ni kawaida.
Mechi ikishaisha lawama lazima ziwepo. Sababu kila mtu ana namna yake ambavyo anapokea matokeo, kila mtu ana namna yake ambavyo alikuwa na matarajio labda na hiyo mechi, na wengine siku labda alikuwa ameweka mkeka anataka Tanzania ishinde.
Okay.
Kwa hiyo anakuwa na maumivu ya vitu vingi sana. Kwa hiyo huwezi kuzuia watu kutoa maoni yao kwenye mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu kila mtu pia ana namna yake ambavyo anaona mechi. Binafsi simlaumu sana ya Hemed Morocco. Kuna sababu zingine ambazo alikuwa anazifanya wakati mwingine kutokana na wachezaji ambao yuko nao kwenye timu. Na hawa wachezaji ambao yuko nao kwenye timu ndio wachezaji bora ambao wapo kwenye ligi husika ya Tanzania, ligi ambayo ndio inatoa wachezaji kwa ajili ya michuano ya CHAN. Na kingine, ukitaka uraumu approach ya Morocco ya kocha Hemed Suleiman kwenye mechi ya jana, kidogo mimi itakuwa inanishangaza kwa sababu nataka kutoa takwimu hapa. Mchezo wa jana ndio mchezo ambao Tanzania kwenye eneo la performance kwenye michezo iliyopita Tanzania against Morocco ni miaka mitatu kama si minne mpaka siku ya jana. Jana Tanzania ilikuwa na kiwango bora sana kuliko michezo yote ya nyuma.
Okay.
Sasa kama jana timu ina perform zaidi against Morocco, tena uweze kumlaumu kocha kwamba alizingua sehemu hapa, na naamini itakuwa ni eneo tu la kutoa mawazo ambapo kila mtu anakuwa na eneo lake. Lakini binafsi kama mimi sina cha kumlaumu Hemed Morocco kwa nafasi yake, kwa watu waliokuwa nao, aweze kufanya vizuri na yale ambayo tumeyapata tutarudi pale pale tu.
Okay.
Jana ambacho kilikuwa kinahitajika kwa mechi ilivyokuwa inaenda ni yule ambaye ana usahihi mzuri wa matendo kwenye nafasi anazopata ndio ambaye anaweza kushinda mechi. Haikuwa mechi ambayo labda sisi tumeitawala sana au Morocco kaitawala sana. Ilikuwa ni mechi ambayo tumegawana vipindi. Kipindi cha kwanza sisi ndio tumetawala mchezo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ilikuwa inahitaji kuna zile nafasi za kipindi cha kwanza tuweze convert kwa mabao. Kipindi cha pili kwa kiasi Morocco aweza kuichukua mechi, akapata nafasi yake moja kubwa akaweza kuitumia. Sisi tulishindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo mechi ikatenganishwa na hapo tu kwenye usahihi wa matendo. Basi hamna kitu kingine. Sasa ukitaka umlaumu Morocco, ukitaka Morocco, kocha Hemed Suleiman Morocco akamshike Mzize miguu pale, funga hivi. Maana ndio nataka tuambie hivyo, au akamshike Faisal, usipige huku piga huku.
Ndio.
Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo sehemu ambayo kocha anatakiwa alaumiwe, timu ikiwa inafanya vibaya, hiyo timu ilikuwa haiwezi kucheza kabisa, haiwezi kutengeneza nafasi, haifiki kwenye goli la mpinzani. Lakini kama timu inaweza kucheza kuanzia nyuma ikatengeneza nafasi, inafika goli kwenye eneo la mwisho la mpinzani, utaka kocha akafanya nini sasa cha msingi ambacho ni miujiza? Hakipo.
Kwa upande wako, kwa performance ambayo wameonyesha kikosi cha Taifa Stars, kuna wachezaji ambao watakuwa na future nzuri baada ya michuano hii?
Wapo. Na moja ya mtu ambaye amekuwa ni surprise ilikuwa ni Idi Suleiman Nado. Nado pia timu inaitwa miongoni mwa watu ambao walikuwa na bezo. Yaani hawa ambao wanapiga kelele sasa hizi kwamba fulani kaacha, hawa pia walikuwa na bezo, ni Nado kaitwa.
Kwa nini Nado kaitwa?
Lakini kiwango chake kimekuwa ni bora sana. Kuna mabao matano ambayo Tanzania imewafunga, Nado ametengeneza mabao mawili moja kwa moja yeye mwenyewe. Goli ambayo alifunga Mohamed Hussein kwenye mechi ya kwanza, lakini pia bao la Shomari Kapombe dhidi ya Mauritania akatengeneza yeye. Na jana alikuwa ndo mtu ambaye alikuwa na kiwango bora sana. Wale mabeki wa Morocco wamembembea sana mgongoni, ndio maana alikuwa anawasumbua. Kwa huyu ni mtu mwingine ambaye naamini kwenye collab zijazo za timu ya taifa ataongezeka na ataweza kutusaidia sana kwenye upande wa kikosi. Sometimes atakuanza kwa sababu kiwango chake kimekuwa cha tofauti sana. Na mtu mwingine ambaye huwa anaitwa lakini chani hii alikuwa na exception alikuwa ni Abdulhamid Suleiman Sopu. Sio mgeni, mara nyingi mara kadhaa amekuwa akiitwa, lakini kwenye hii chani kuna kitu tofauti ambacho ameweza kuonyesha. Na hii inatupa na picha kwamba kuna watu wanahitaji kupewa nafasi ili waweze kuonyesha kitu. Yaani inawezekana kwenye call up ya AFCON ambayo ina Msuva, ina Samatta ndani, sio ina Kibu na Mzize, usione nafasi ya moja kwa moja Idi Suleiman Nado kucheza. Lakini kupitia chani kuna kitu kimeonekana kwamba oh, kumbe huyu Nado unaweza kumpa nafasi na akaonyesha kitu. Lakini hata bwana mdogo Ahmed Pipino hajacheza mechi nyingi sana, lakini kwa muda mchache ambao ameweza kucheza naye kuna kitu ameweza kukionyesha. Na huyu Pipino kuanzia kwenye COSAFA ambayo tunaenda Afrika Kusini ndo mechi ambazo anaweza kupewa nafasi na akaweza kuonekana na akatuonyesha kwamba inawezekana kwenye eneo la kiungo la Tanzania huyu Pipino akawa ni mtu mwingine ambaye ni future. Bila kusahau pia goalkeeper Yakubu Ali Suleiman, top top goalie, na goalkeeper ambaye ana clean nyingi kwenye hii CHAN.
Okay.
Mpaka mechi ya jana labda atokee wengine huko mbele waweze kumwapatiki, lakini mpaka tunafika hatua mtoano yeye ndo alikuwa anaongoza, na si kuongoza tu, kama alikuwa golini amesimama, amefanya save za maana sana.
Alikuwa anafanya saves.
Kwa mfano mechi ya jana kuna ile amefanya 1 against 1 dhidi ya Osama Lamlioui, tena kaifanya double, kaifanya ya kwanza kaifanya tena ya pili. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatoka JKT Tanzania, hukutegemea hawe na kiwango kikubwa kama kile cha level ya Afrika kwa timu ambayo anaichezea, timu ambayo msimu mzima haipati mechi za ushindani za level ya Afrika, lakini ameweza kutuonesha ukomavu wa hali ya juu. Ukimwangalia Yakubu Suleiman ambaye alikuwa golini Tanzania dhidi ya Morocco ile mechi ya kufuzu World Cup ambayo Morocco ilishinda bao 2-0 kule nchini Morocco, na huyu wa jana kuna watu wawili tofauti. Moja ya kitu ambacho kionekana kuwa ni udhaifu kwake kwenye ile mechi ya kwanza kule nchini Morocco na ya jana, ile ya kwanza inaonekana ni mtu ambaye ni kama anauoga, kama ni mgeni, kwa sababu ilikuwa ni mechi yake ya kwanza kwenye timu ya taifa, tena akicheza against Morocco. Lakini mechi ya jana alikuwa mtulivu, anaanzisha mashambulizi kwa haraka, anaweza kuwafukia mabeki, kuongea na defender yake akawapanga. Kwa hiyo ni mchezaji mwingine ambaye ameonyesha future. Na mimi Yakubu Suleiman natamani apate timu ambayo itamfanya mechi zenye intensity, mechi zenye level ya ushindani kama ya Morocco kwa msimu angalau hata mechi 5 azipate. Yaani lazima azipate hizo. Hizi endelee kumjenga zaidi au kwenye level ya ushindani. Kwa sababu kaje Tanzania muda wote msimu mzima kupata mechi yenye level kama ile ya Morocco, labda ucheze dhidi ya Simba au dhidi ya Yanga au dhidi ya Azam. Lakini mechi zingine zote unacheza na watu wengine ambao wana level dhidi ya wewe. Kwa upate ule ushindani wa maana sana. Sasa huyo goalkeeper akienda timu ambayo aidha ni Azam au ni Simba au ni Yanga ambayo itampa nafasi yeye ya kucheza against Sundowns, labda against Mamelodi, au dhidi ya Ahly, dhidi ya Zamalek. Yaani unakuta kwenye ile mwezi kwenye mechi mbili au mechi 10 ulizocheza, hapo kuna mechi mbili ambazo umecheza ni za Champions League.
Za intensity kubwa.
Hizo zinakufanya wewe ukomae zaidi. Kama ni kweli anaenda Simba.
Na mchana hapa nilikuwa na mashabiki wa Simba, Yanga na Azam wakielezea pia hisia zao baada ya mechi ya jana ya Tanzania dhidi ya Morocco, lakini tukaja mpaka kwa kipa kwa maana Yakub Suleiman na kile ambacho alikizungumza, kwa maana amesema anafanya mapumziko yake, baada ya hapo anaenda zake Arusha katika kambi ambayo JKT Tanzania wapo, na JKT kadhalika pia na wao wakamposti jana baada ya michuano kuisha na namna ambavyo watu wanamhitaji wakaweka hadi washika mitoto London.
Yakubu tenda Arusha kwenye kambi.
Kwa maana wanahitaji huduma.
Simu hazipokelewi pale.
Simu hazipokelewi, wote apiga wewe mpaka ujute, lakini simu hazipokelewi. Lakini Osama kwa maana kocha wa magolikipa wa Taifa Stars kwa upande wake pia jana wakati tunazungumza baada ya mechi akasema, yani naomba muambie sana Watanzania huyu Yakubu Suleiman anahitajika kutunzwa sana kwa sababu ni kipa ambaye ana kipaji lakini pia ana passion ya kuweza kupambania hiko kipaji na akamtabiria kwa maana ataenda mbali zaidi. Na Yakubu nilivyomuuliza akasema kwa kweli malengo yake pia ni kucheza nje mipaka ya Tanzania.
Tanzania, yeah.
Tunaliona hilo likifanikiwa kwa Yakubu kwa sababu muda mrefu tuliishi na Aishi Salum Manula kwa maana ni Tanzania One. Kwa maana tulianza kwa kina Juma Kaseja kule mbali nini, akaja kina Aishi Salum Manula muda mrefu kwa kipindi hiki cha miaka ya sasa, lakini pia ndo amekuja sasa hivi Yakubu amecheza mechi za kirafiki na amekuja kucheza katika michuano ya CHAN, anaonekana kuwa ni kipa mzuri. Nini kitu bora zaidi, yani katika maamuzi bora ya kuyafanya hivi sasa, nini yakifanye kuweza kuikomboa karia yake na kufanya vizuri zaidi katika eneo lake ambalo anachezea?
Yeah, yani ni golikipa mzuri. Nimeelezea sifa zake hapa, namna gani ambavyo amekuwa akimprove. Kitu ambacho mimi naamini ni bora sana kwa upande wake ni kupata timu ambayo itamfanya aonekane zaidi kimataifa. Timu ambayo itaendelea kumkomaza kwa maana kupata michezo mingi ni intensity kubwa. Hiyo michezo mingi ni intensity kubwa huwezi kuipata kwa anacheza JKT Tanzania. Kwa hiyo lazima watu ambao wanamsimamia kwa hichi kiwango ambacho amekionyesha, si lazima acheze Tanzania, si lazima aende Simba, si lazima aende Yanga, si lazima aende Azam. Kuna timu nyingi huko nje ambazo zinahitaji magolikipa ambaye akapata nafasi na akacheza. Kwa hiyo kwangu mimi natamani kuona msimu huu unavyoanza asio JKT Tanzania. Yaani aende timu ambayo anaweza akapambania namba. Na nikiangalia kwa mfano Simba ambao ndo wanatajwa kwamba wanamhitaji na anatajwa kwamba wapo kwenye hatua za mwisho za kukamilisha uhamisho wake. Yakubu Ali Suleiman kwa hichi kiwango ambacho amekionyesha msimu uliopita kwenye ligi, akihamishia kwenye CHAN, ana uwezo kabisa wa kupambania namba dhidi ya Musa Pinpin kama pale Simba na hata kuichukua kabisa namba akawa golikipa mmoja wa klabu ya Simba. Hili linawezekana kabisa tu endapo mtu akipewa nafasi. Kwa hiyo wale wanaomsimamia na yeye mwenyewe binafsi, ni wakati sasa kuangalia sehemu gani ambayo inaweza kumfanya yeye aweze kuonekana. Unajua ukiishia JKT Tanzania kwa eneo la goalkeeping na kwa mujibu wa records kwa Tanzania, kwa hivi karibuni magolikipa kutoka imekuwa ni ngumu sana. Hawatoki wengi wengi, hata perform vipi wengi huwa wanaishi humu ndani. Hata ofa zikija ambao zinawagusa zinakuwa ni hao wa ndani. Aishi Manula kuna muda ishia kuja ofa kutoka nje, lakini alikuwepo Simba. Kwa nini ilikuja? Kwa sababu alikuwa anacheza Champions League, anafanya save za maana. Kumbuka kuna mechi moja dhidi ya TP Mazembe ile ambayo Simba alifunga mabao 4-1. Ilikuwa mechi ya mkondo wa pili robo finali.
Ndio.
Pale Lubumbashi kwenye dimba ya TP Mazembe. Alifanya save nyingi sana kiasi kwamba angekuwa golikipa mwingine wa kawaida siku ile Simba asingefunga bao 4, tungekuwa zaidi ya zile 4. Na baada ya pale alipewa zawadi na alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi kile, Mheshimiwa Paul Makonda.
Paul Makonda.
Kwa hiyo baada ya pale Aishi akamake statement to Africa. Offers zinakuja kutoka nje. Ni kwa sababu anacheza Champions League anaonekana. Kwa hata Yakubu Ali Suleiman kwa kiwango chake ambacho amesha CHAN na msimu uliopita kwenye ligi, Watu wanaomsimamia wakichangamka, huyo golikipa msimu ujao hawezi JKT, lazima apate timu ambayo itamfanya akue zaidi na aendelee kuonekana zaidi. Ndio njia pekee ya kutoka.
Ndio njia pekee ya kutoka kwa Yakuba Suleiman, nyota wa kikosi cha JKT Tanzania na Taifa Stars. Ungepata nafasi ya kumshauri pengine hivi sasa kuhusiana na career yake ya mchezo wa mpira wa miguu, nini ambacho ungemshauri kipa huyo raia wa Tanzania? Tuandikie ujumbe wako kupitia kule live YouTube, lakini kupitia Star 24 Instagram pia ukiandika nitauona Nsajigwa_senior. Kadhalika kwa upande wa mtandao wa Instagram unaweza kumpata hivyo, Twitter kwa maana X na Facebook, kote anaweza kumpata hivyo kwa Nsajigwa Senior.
Facebook.
Na ujumbe wako hapa nitakuja kusoma punde tu, lakini kwa sasa hivi nikuulize wewe msikilizaji na mfuatiliaji wa Kipenga ya EastAfricaRadio, na una kiwango cha namna gani ama kwa kiwango gani unaifahamu Premier League EPL? Ukiulizwa unaijua EPL, wewe utajibu kitu gani?
Ligi ya matajiri.
Utajibu kitu gani?
Mimi nasema naijua.
Unaifahamu?
Naifahamu vizuri.
Unaijua sana? Una jicho la ukocha?
Hilo nalo.
Unalo eh? Basi muda umefika wa kuonyeshana ubabe wa kuchagua wachezaji bora na kupanga kikosi kila wiki umefikia kupitia ligi ya mameneja wengi zaidi Tanzania kwa maana ya earadio Fantasy League. Kuna watu wana ni wajanja janja sana, wanasema ukiwasikia wanazungumza ile Premier unasema mambo yapo. Chagua sasa wachezaji. Kuna timu hapo tunakupatia Leeds United hivi sasa.
Tuoneshe ufundi wako huo.
Unaenda na kikosi gani? Mambo ni hali jojo. Lakini kwa kwamba tufuatilie, unaweza kujiunga sasa na earadio Fantasy League msimu mpya 2025 2026 kwa kutembelea tovuti yetu ya www.fantasy.premierleague.com au app ya Premier League na kodi namba ni earadio Fantasy League ni XNLIHF. Narudia tena kodi namba. Unaweza ukainakili hapo katika simu yako ama unaweza ukachukua peni na karatasi. Mambo yasiwe mengi, tunashindania maokoto.
Kabisa.
Na nimeambiwa okoto la msimu huu limenona.
La msimu kiboko sana.
Usije ukasema haya hamkuniambia. Unaweza kujiunga na E Radio Fantasy League kwa kutembelea tovuti yetu ya www.fantasy.premierleague.com na au unaweza kujiunga kupitia kwa app ya Premier League na kodi namba ya E Radio Fantasy League ni XNLIHF.
Ndio tunakwambia hivyo.
Zote unaziandika kwa herufi ndogo. Na kupitia E Radio Fantasy League utashindana na mameneja zaidi ya 15,000 kila wiki kwa nia zawadi za ubingwa na wa mwezi na mwisho wa msimu. Wakati Premier